Kote nchini, mtazamaji, na sasa moja kwa moja tuende hadi katika kaunti ya Mombasa palipo mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji ambaye yuko na taarifa za hivi punde kuhusiana na kisa cha maiti kupatikana kwenye bahari. Tobias Chanji, wapo unanipata? Hebu tupe taarifa hizo. Je, ni kina nani waliopata mwili huo na ni katika mazingira yapi?
Bakuli Dam. And we intend to do also Bute Dam.
Takriban sekunde 40 zilizopita tu kuchukua maiti au kuna mwili ambao ulikuwa umepatikana kwenye bahari. Hii ni sehemu ya kivuko cha Likoni, na kama labda tu mpiga picha wetu anaweza onyesha kule baharini, kuna ile boti ndogo ambayo imetoka tu eneo hili kuchukua ile maiti ambayo imepatikana karibu dakika 5 zilizopita. Inasemekana kuwa maji haya au maiti hii imeletwa na maji hadi fukweni mwa bahari hii. Kumbuka kuwa majuma 2 yaliyopita kulikuwa na jamaa moja ambaye alijirusha baharini. Hivyo kuna wale ambao wanasema kuwa kuna uwezekano labda yule aliyejirusha labda ndio huenda maiti yake imepatikana, lakini tunaarifiwa kuwa maiti ya yule jamaa ambaye alikuwa amejirusha awali ilishapatikana. So kufikia sasa bado hatujapata kujua ikiwa labda maiti hii ni ya siku za hivi karibuni au ni maiti ambayo imetokea leo au ni siku ipi. Kumbuka kuwa tumekuwa na visa kadhaa katika kivuko hiki cha feri cha watu kufariki. Tangia tarehe 29 Januari mwaka huu kumekuwa na visa kama vinne vya watu ambao walifariki katika sehemu hii. Kumbuka kile kisa cha mama na mwanawe ambao waliweza kuzama wakiwa kwenye gari lao mwezi Septemba mwaka huu. Kando na hayo tu, kuna majeraha kadhaa ambayo yametendeka. Kuna watu takriban 73 ambao wanaripotiwa labda kuokolewa mwaka huu mzima, na visa tu vingi ambavyo vimekuweko. Kumbuka si kisa cha kwanza ambacho kimetokea wakati ambapo gari hili liliweza kutolewa labda miezi 2 iliyopita. Kumekuwa na habari kuwa huenda tuna magari mengi tu mle ndani, vile vile kuna meli takriban 36 ambazo zimekuweko tangu miaka 500.
So niseme tunarekebisha picha.
Kuna makala tu ambayo ilikuwa tumewaandalia watazamaji wetu na ambayo yatakuwa naenda hewani hiyo kesho, labda tukuelezea tu takwimu za wale ambao wamekufa kwenye maji haya, zile gari ambazo zimekuwa kwenye maji haya na vile vile meli ambazo zinapatikana sehemu hii. Lakini kwa sasa polisi hawajatueleza chochote kuhusiana na maiti hii ambayo imepatikana. Kwa sasa hatujui ikiwa jinsia yake ilikuwa ni ya kike au na kiume, lakini wamesema kuwa watatueleza baadaye, na maiti yenyewe imechukuliwa kupelekwa katika hospitali kuu ya Coast General Hospital, labda kuhifadhi maiti ile labda na kufanya operesheni tu ambayo labda itaweza kutambua labda jinsia ya raia huyu ama ni mtu wa aina gani ambaye alikuwa mwili wake umepatikana. Lakini kumbuka kuwa labda maiti ilivyopatikana huenda ikawa labda ni siku chache tu zilizopita ambapo labda jamaa huyu huenda alizama au ni maiti ambayo imetoka sehemu nyingine kisha ikaletwa na maji katika sehemu hii.
Naam, kunradhi mtazamaji, kidogo hiyo picha tunaitengeneza tengeneza, lakini ni habari kutoka kwa mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji. Habari za hivi punde kwamba mwili wa mtu asiyejulikana umepatikana kwenye ufuo wa bahari, katika ufuo wa bahari huko eneo la Likoni, mtazamaji. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tunaifuatilia na pengine atakuwa anatueleza ikiwa pengine wataweza kuthibitisha mwili wenyewe ni wa nani haswa.